E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna gumzo hapa la mwaka ambalo limeweza kutokea, watu wengi sana hawajatarajia. Ni kuona ukaribu upo baina ya Fred Vunjabei pamoja na Hamisa Mobetto. Watu hili swala walikuwa wamesha lisahau kabisa. Kwamba bwana katika mafaili yao walikuwa wameshaanza kusahau kwamba bwana Fred Vunjabei alishawahi kutoka na Hamisa Mobetto kwa sababu ya ile tetesi ya kwamba ile ujauzito wa Mheshimiwa Jokate Mwegelo ni wa Fred Vunjabei. Kwa hiyo wale ma XX walikuwa tayari wameshaanza kusahaulika. Labda mtu mwingine ambaye alikuwa kidogo anazungumziwa alikuwa ni Wema Sepetu kutokana na tetesi za kwamba yeye bwana ndo alikuwa mtu wa mwisho kabisa ambaye alikuwa na tetesi ya kwamba anatoka na Fred Vunjabei, lakini baadaye ndo hivyo ikaja ikasemekana kwamba bwana kumbe anatoka na Whozu na sio Fred Vunjabei. Kwa hiyo sasa hivi watu wameweza kustuka sana baada ya kuona Fred Vunjabei yuko na mwanadada Hamisa Mobetto, na Mwijaku hapa inaonekana ndo amewakutanisha bwana. Yaani Mwijaku bwana ni mbea sana huyu jamaa. Mwijaku ndo kawakutanisha Fred Vunjabei pamoja na Hamisa Mobetto, na Mwijaku anafurahi sana kuona hawa watu hapo karibu tena. Na kila siku Mwijaku aga anasema anapenda dada yake kwa sababu Mwijaku anasema Hamisa ni dada yake, au sio? Kwa hiyo anasema anapenda sana dada yake akiolewa na mtu ambaye anajitambua kama Fred Vunjabei na sio Mwambino. Mwijaku anasema kwamba kama posa ikiletwa nyumbani alafu ikaonekana anayekuja kuoa au muoaji ni Mwambino, anasema haipo tayari kusoma hata barua ya posa, hata chochote pia kiasi ambacho kimewekwa kwenye barua ya posa haipo tayari kukichukua. Sasa anapenda kweli kweli amuone dada yake akiwa na Fred Vunjabei. Tunakumbuka kwenye harusi ya Aristote alishawahi kumwambia Vunjabei kwamba bwana Vunjabei, unasubiri nini kumuoa dada yangu Hamisa Mobetto mbele za watu, mbele ya kadamnasi? Fred Vunjabei akabaki tu anashangaa, sema Mwijaku nini tena hiki? Sasa leo amewakutanisha na amefurahi kweli. Hapa komenti za waja ni nyingi, watu wengi pia wanamuonea huruma Jokate Mwegelo na kuona du, sasa itakuwaje kwake. Huyu akaja akasema mbona Hamisa Mobetto anaona aibu kumkumbatia Fred Vunjabei, lakini Fred Vunjabei yeye yuko nomo tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Hamisa Mobetto is just irresistible period. Akaweka pale emoji ya kidole kisijui kimevaa miwani. Mwingine akasema kwamba anasema jamani jamani, Mwijaku hanaga aibu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba sasa ndio atoe mkono jamani. Huyu akaja akasema kwamba nimetamani kulia, akaweka emoji ya kulia. Sijui ametamani kulia nini, lakini ndo hivyo anasema moyoni mwake ametamani kulia. Mwingine akasema kwamba sasa ndio atoe mkono jamani, sijapenda. Huyu akaja akasema kwamba nimetamani kulia kia nani, mbona kama Hamisa Mobetto hataki fulani hivi, kwamba Hamisa inavyoonekana ni kwamba hataki kumbato la Fred Vunjabei. Sasa sijui itakuwaje hii na Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa Mobetto jamani, tunafahamu anasema kwamba yeye yupo katika mahusiano na mahusiano yake sasa hivi hayako very very strong na yana nguvu sana kuliko hata mahusiano yake yaliyopita mengi tu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba haka mwakabonye aka mwakabonye, sijui ana maana gani, kwa sababu kwamba Hamisa si kombona amuhobera utabishaka, sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba nyie Vunjabei anapenda sana Hamisa Mobetto, anampenda mno, ni basi tu anashindwa hata kujizuia hisia zake. Kwamba bwana Fred Vunjabei kwa jinsi ambavyo imeonekana hapo ni kwamba anampenda sana Hamisa Mobetto, lakini ndo hivyo anashindwa jinsi ya kuanza, hata hisia zake anashindwa kuzificha jinsi ambavyo anampenda Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto si kwamba Hamisa Mobetto sekombona amuhobera utabishaka. Huyo sijui ana maana gani jamani, anarudia rudia sana comment yake. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo, mimi simu yangu inaonesha picha vizuri kabisa.
Kwamba mimi picha yangu haionyeshi picha vizuri kabisa. Anasema ila anajibu kulingana na comment za watu. Mimi hapo nashauri huyo mtoto aliyefanyiwa hicho kitendo akimbizwe hospitali na huyo mtuhumiwa akamatwe afungwe kifungo cha maisha, maana ataendelea kuharibu watoto wengine kama watamuacha huru. Huyu akaja akasema kwamba wanafanyaje hao jamani, uso kwa uso. Anasema kwamba Mwijaku bwana. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto jamani, anaona kama hayuko comfortable, anamkataa Vunja Bei. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mimi naona wamependezana. Kwa sababu kwamba jamani, Jojo wangu namuonea huruma popote alipo. Kwamba bwana huyu anamuonea huruma Jokate kwa sababu ndo kwanza ana ujauzito, na kama ni kweli ujauzito ule ni Fred Vunjabei, alafu Fred Vunjabei ndo huyo yuko na Hamisa Mobetto hapo, lazima roho yake istuke kidogo. Yakaja akasema Mwijaku kuwadi nyie. Yakaja akasema Fred bado anampenda Hamisa. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda hawa watu walai. Kwa sababu kwamba nimeangalia mara kumi kumi, da siamini macho yangu. Kwa sababu kwamba huyu Mwijaku atakufa. Yakaja akasema kwamba ila Mwijaku ni mbea sana. Sijui anasubiri nini hapo. Mwingine akaja akasema kwamba wote matol siwarudiane jamani. Kwamba bwana wote ni warefu. So huyu hapa anasema siwarudiane jamani, mapenzi yao yawe kama zamani. Huyu akaja pia akasema kwamba Hamisa na Fred Vunjabei mnaendana sana hadi raha. Fred Vunjabei fanya jambo hapo please. Kwa sababu kwamba Fred Vunjabei kama analazimisha kumbato. Huyu akaja akasema hivi Mwijaku ameamini kuwa kwamba hivi Mwijaku ameamini kuwa kiherehere ndio didi. Huyu akaja akasema kwamba hapo Kinasa Msukuma anatamani wa mkono ungelikuwa eti mkono wa Fred Vunjabei ungelikuwa ni wake. Kinasa Msukuma jamani, wanamsemaga sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.